Leo bana tupo mzigoni. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, tutakuwa na mechi tamu kweli kweli. Tupo kule ugenini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tutakipiga na timu ya taifa ya Kongo. Humo kuna kina Fiston Kalala Mayele, kina Henock Inonga, Baka Varane na nyota wengine wengi. Sasa nimeona nije niongee na wadau ambao wao ndio masapota wakubwa wa timu ya taifa. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Harakati zinaendaje?
Salama tu.
Taifa Stars ipo mzigoni. Unatarajia kuona ushindi leo?
Yaani hapo kwa ushindi sasa labda tuombee tu, ila yani hapo hivi labda draw au tupigwe. Yaani kusema ukweli,
Kwa nini yani uioni kabisa hivi ushindi, unaona draw au tupigwe?
kwa sababu kwanza tuko ugenini. Alafu ile timu kule hivi ina mastaa wengi. Kuna watu kama kina Bakambu wanachezea huko, wanacheza nani UEFA, wameshiriki mashindano ya UEFA, wana uzoefu. Sisi huku yani ukiangalia wachezaji wetu wengi ni wa NBC, ligi yetu ya Bongo. Sasa kwa huku yani hapo hivi kwa kufuatilia labda tupambane tu tutoe draw. Ila kusema ushindi kuna ugumu.
Kwa Taifa Stars tupo kundi gani?
Kundi letu, kwenye kundi hapo sijafuatilia, ila najua mechi ya leo. Na hata kwenye betting huko tumewekewa odi nyingi. Tuna odi 8. Kwenye betting tuna odi 8. Yaani huko BetPawa tuna odi 8. Sasa odi 8 alafu wale wana odi 1 sijui pointi ngapi. Kwa hapo wenyewe unaona hata statistics zenyewe zinaonyesha kwamba kuna ugumu.
Lakini kuna wachezaji wazuri ambao tunaona wana perform.
Wachezaji wapo kina Baka, Ibra Bacca au kina Varane, au wapo kina nani? Wapo kina nani hawa? Kina Dickson Job, kuna Mudathiri Yahya Abbas, kina Faisali. Wapo sawa, lakini kwa wale ile timu wana watu wengi. Kwa hiyo unaona kuna wachezaji wazuri hapa Tanzania wanachezea ligi ya Tanzania lakini hawaitwi kule. Wewe ujue kikosi chao kilivyo kipana. Wao kina Max. Max anaitwa timu ya taifa. Labda kama ndo ameitwa. Ila hajawahi yani kuitwa ni vigumu. Ile timu yenyewe si unaona.
Yaani huku wanakiwasha lakini kwao hawajaitwa.
Lakini kule hana nafasi. Kina Fistoni hao si wameanza kuitwa tu baada ya kuanza kukiwasha hivi majuzi kati hapa tu walipokuja kwenye ligi wakaanza kujulikana ndo wakaanza kuitwa. Kule kuna mastriker, wana mastriker wazuri, wana mabeki wazuri, wana mido yao ni nzuri. Labda tupambane tu, Mungu asaidie tushinde kama itawezekana.
Kwamba tumefikia kweli kwenye Mungu saidia, yani kweli kabisa timu ya taifa. Unakumbuka mchezo wa mwisho tumeweza kushinda lakini au unayo ile tumebahatisha?
Ile ilikuwepo uhakika kushinda. Sasa kwa kweli kwa nini tusishinde kwa wanandio? Alikuwa ni timu gani? Sijui ni Guinea, Guinea. Guinea tulikuwa na kushinda ilikuwa ni uhakika pale. Hata Ethiopia penyewe tu, yani hata draw yenyewe ya Ethiopia ilikuwa haitakiwi. Tulitakiwa tuwapige Ethiopia. Itakiwa isiwe draw. Sema tu basi uzembe, sijui ni uzembe, sijui ni nini. Sielewi. Lakini kwa Kongo Mungu asaidie.
Sawa, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki.
Ibariki Taifa Stars.
Nimekwambia leo tunaenda kuzungumza na mashabiki wa Tanzania kuona namna ambavyo wanasubiri mtanange wa Tanzania dhidi ya DR Congo katika ardhi ya ugenini. Bana, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa, kila kitu kinaenda fresh.
Safi kabisa.
Bana, leo tuna bonge moja la mechi. Taifa Stars leo tunatoboa kule Kongo.
Na game ya leo ni ngumu, lakini ukiangalia kikosi chetu kilivyo, of course kipo vizuri, tunaweza tukapata ushindi au tukapata sare. Kwa hiyo nahisi matokeo ya nyuma sio mabaya sana tukikutana na Congo DRC. Kwa hiyo na I think tutapata matokeo.
Umeona Taifa Stars kwenye mechi mbili za mwisho ambazo wamecheza. Wamecheza kina nani?
Na wachezaji ambao walikuwepo kina Faisal Salum, kina Mudathir Yahya walikuwepo, kina Clement Mzize, kina Kibu Denis walikuwepo, na ni wengi, kina Novatus walikuwepo pia. Kwa ongezeko la Samatta pia inaweza kaleta motisha kwenye timu.
Mechi ya mwisho tulishinda, tulicheza na nani?
Mechi ya mwisho tulishinda, tulicheza na Guinea. Yes.
Ukatoa matokeo ya?
Tulishinda ilikuwa ni moja.
Moja. Alifunga nani?
Goli hilo hapo sikumbuki nani alifunga.
Mechi ya mwisho ya Yanga mlishinda ngapi?
Mechi ya mwisho ya Yanga tulishinda goli 4.
Dhidi ya?
Tulicheza na KMC.
KMC. KMC au Pamba?
Ni Pamba kweli. Pamba.
Nilikuwa najaribu kulinganisha hapo kwenye Taifa Stars na timu zetu za ndani. Kwa kikosi ambavyo kilivyo, mwalimu ameweka maingizo ya wachezaji wengine ambao hawajawahi kuitwa kwenye timu ya taifa. Hii inatoa tafsiri gani? Unaona kuna kitu hawa wapya walioitwa wanaenda kuongeza kwenye timu ya taifa?
Ndio, kuna kitu ambacho wanaongeza kwa sababu ile mara ya kwanza wakati tunacheza na kina Guinea, kina nani Samatta hakuwepo, hakuitwa. Kwa hiyo ni nahodha wa timu ambao ana experience kwenye hizo game kubwa kama hizo hapo. Kwa hiyo anaweza kaongeza motisha kwenye timu kiujumla.
Leo naona draw, sare au ushindi?
Leo sana sana ni draw au ushindi.
Draw au ushindi. Kupoteza?
Kupoteza sidhani, sina asilimia kubwa kiasi hicho.
Poa, asante sana.
Nashukuru.
Yes, tumetoka kuzungumza na mshikaji hapo, ametujuza namna ambavyo matarajio yake yalivyo kwenye mechi hii. Tunaendelea. Je, kocha wa Taifa Stars, nikumbushe mwanangu jina lake.
Kocha wa Taifa Stars? Jina limenitoka kidogo, ila ni Mtanzania tu, ni mzao hapa hapa ndani.
Hemed Morocco.
Yes.
Ndio huyo.
Yes.
Okay. Tunacheza leo na DR Congo. Unaona Tanzania tukipata matokeo?
Tukiwa serious tunaweza tukapata matokeo, maana wachezaji wetu wana ubora, wanakaribia wachezaji wa Kongo japo sio sana. Ndio japo Kongo ni bora, wachezaji wake wengi wanatoka nje. Yaani tusiwe waongo, ni Kongo ni yuko bora kuliko sisi, lakini sisi tukikaza, wachezaji wetu wakiwa sawa, wakipewa hamasa ya kutosha, tunaweza tukatoboa.
Tunazungumza kuhusiana na mpira. Football ndio kitu ambacho tunakizungumza leo. Taifa Stars mzigoni dhidi ya DR Congo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nipo na brother hapa. Mambo vipi?
Safi sana.
Safi, harakati zinaendaje?
Namshukuru Mungu.
Bana, tupo mzigoni leo. Hivi nikumbushe kwanza, Taifa Stars tupo kundi gani? Tumecheza mechi ngapi? Na tuna alama ngapi?
Sikumbuki tupo kundi gani, lakini tumecheza mechi mbili mpaka sasa. Mechi ya kwanza tulicheza na Ethiopia, tulitoa sare bila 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 kufungana nyumbani kwa Mkapa. Mechi ya pili tulicheza na Guinea, tulishinda 2-1, kwa hiyo tuna pointi 4 mpaka sasa. Na leo tuna game na Congo DRC kule kwao. Hiyo ndio itakuwa mechi yetu ya tatu.
Safi. Mechi unaitarajia kuwa ya aina gani? Kwa sababu kuna maingizo mapya, kuna watu ambao tulilia sana wawepo, kina Mbwana Samatta wameitwa.
Yeah, of course ni kweli kuna watu walikuwa hawajaitwa game ile iliyopita, lakini sasa hivi naona kama Taifa Stars tunafanya vizuri kidogo. Naamini itakuwa mechi nzuri. Sio mara kwanza tunakutana na Congo. Nakumbuka mara mwisho tulikutana na Congo AFCON kule Ivory Coast. Tulicheza mechi nzuri. Kwa hiyo naamini kutokana na ile game leo tunashuhudia game nzuri sana. Na kama ikiwezekana tutashinda. Tukishindwa kupata point 3 basi at least hata tutoe sare, itapendeza sana. Tutajiweka kwenye nafasi nzuri ya kundi letu.
Moja kati ya kitu ambacho watu wanakizungumza ni kuitwa kwa baadhi ya wachezaji ambao wameperform vizuri, kina Abdulrazak Hamza hapa, kina Kibu Dennis ambao walipoteana sasa hivi kidogo wanarudi kwenye form na nyota wengine wengi. Unaona hao leo wataonyesha kitu cha tofauti, kitu gani cha tofauti dhidi ya Kongo?
Mimi sio mtaalamu sana wa mpira, lakini naamini tunawaona watu wale wakiwa wanacheza kwenye timu zao, na leo haitakuwa mara kwanza kucheza kwenye timu ya taifa. Kila wakati tunaona wanafanya kitu kwa ajili ya timu ya taifa, Taifa Stars. Kwa hiyo naamini mchango wao utakuwa mkubwa na tutafanya vizuri sana. Yeah.
Ungekuwa una beti leo, draw, sare, kupoteza, magoli?
Ningeipa Tanzania double chance.
Ishinde au draw?
Yeah, ishinde au draw.
Okay. Sawa, asante sana.
Okay, tuko pamoja. Nashukuru.